Bwana, kwenye kila unachokifanya kifanye kwa ubora zaidi. Ubunifu unahitajika ili jamii iweze kukupokea, na siku zote tunasemaga ni marufuku kukata tamaa, kwa sababu huwezi kujua siku yako ama ndoto zako zikoje. Leo hii si tupo na exclusive na Brown Mchapakazi. Huyu ni moja kati ya mtangazaji ambaye amekuwa mahiri kwa namna ambaye anaifanya, bila shaka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wote tunamshuhudia, na hivi sasa yupo katika jiji la Dar es Salaam. Bila shaka unavyoizungumzia Wasafi kwenye kipindi cha Sports Arena, mwamba ameanza kunguruma. Jina langu ni Maunga Junior, niko hapa kuzungumza kiunaga ubaga. Bila shaka tunajua kwamba kuna mambo mengi kichwani mwako na yawaza unataka kufahamu kutoka kwa Brown. Leo atazungumza hapa. Shout out kwako Director Eze ambaye unahakikisha mimi na Brown hapa tunakuwa na muonekano mzuri. Sasa ngoja tukazungumze na mwamba mzee wa dipu. Kaka, uko vizuri?
Mambo vipi? Ewa, mimi niko vizuri. Sijui wewe mwenzangu?
Uko fresh kabisa?
Ah, niko fresh sana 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 sana.
Bwana, karibu sana katika jiji la Dar es Salaam. Kwanza umeionaje hali ya Dar?
Nzuri. Hali ya Dar es Salaam nzuri sana. Unajua mimi toka nizaliwe sijawahi kuishi Dar es Salaam.
Toka uzaliwe.
Hii ndo kwa mara yangu ya kwanza naishi Dar es Salaam. Lakini sisi tu kuishi Dar es Salaam.
Ndio.
Toka nizaliwe, tangu nizaliwe sijawahi kufanya interview na Dost Media. Leo ndo kwa mara ya kwanza.
Hata na sisi tokea tuzaliwe hatujawahi kupata bahati hii kuzungumza na Brown Mchapakazi.
Hii ndo kwa mara ya kwanza, tumefurahi na tufurahi kwa pamoja.
Bwana, mimi nataka kujua process ya Brown mpaka kujiunga na Wasafi, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Bila shaka kuna media zingine wengine walikuwa wanakuhusisha nazo kwenda kufanya kazi. Ilikuwa kuwaje na nani alikupigia simu kwamba Brown, tunakuhitaji, tunahitaji uje hapa kufanya hiki ambacho unakifanya?
Naweza nikasema ilikuwa ni swala la muda tu.
Ndio.
Ehe, mimi kujoin Wasafi na kufanya kazi Wasafi ndani ya kipindi cha Sports Arena.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje? Ilikuwa ni rahisi tu.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi kupatikana mpaka mimi kujoin nao.
Yeah.
Na namna jinsi ambavyo nilikuwa nahusishwa pia na media nyinginezo, hawakukosea waliokuwa wananihusisha na hizo media.
Ndio. Yeah.
Ulikuwa kuna wakati fulani ukiangalia comment za content nyingi ambazo nilikuwa nazipandisha kupitia mitandao yangu ya kijamii, nyingi sana zilikuwa zina tag hizo media.
Ndio. Ndio. Yeah.
Tag media nyingi sana.
Yeah.
Utakuta inatagiwa media fulani kwamba jamani hamumuoni huyu, jamani mchukueni huyu. Ilikuwa inafikia hatua hadi wana watagi wale mabosi wa hizo media.
Media.
Uzuri mabosi wa media mbalimbali ambazo watu walikuwa wanazitagi ni mabosi wasikivu, ni mabosi ambao wanawasikiliza pia mashabiki wao.
Ndio.
Walikuwa wakinitafuta. Walikuwa wakinitafuta. Ni media yote ambayo unaona pale mashabiki walitagi, ujue media hiyo pia ilishanitafuta mimi kwa ajili ya kukata kiu ya mashabiki wao.
Wanatagi. Ndio. Kwa nini ukaamua kuichagua Wasafi?
Mimi sikuichagua Wasafi, ila mimi ni msafi.
Ndio.
Mimi ni msafi. Ni msafi kwa hiyo msafi, niko Wasafi. Si nastahili kuwepo Wasafi? Nilistahili kuwepo Wasafi na nastahili kuwepo Wasafi. Si unaona mwenyewe?
Naona. Mambo vizuri.
Basi imekaa vizuri tu hiyo.
Simu alikupigia mwenyewe Simba?
Nimeongea na Simba mara nyingi kupitia simu, kwa kuonana, lakini mwanzo kabisa ilikuwa ni simu ya boss Jamal April.
Ndio.
Halo.
Ilikuwaje hiyo simu?
Mtu poa sana. Mtu poa sana Jamal.
Ndio.
Tulizungumza mengi kama rafiki, tulizungumza kama mshikaji mpaka likafanikiwa ili swala la mimi kujoin Wasafi.
Ndio. Yeah.
Lakini pia siwezi kuacha kuwashukuru mashabiki kwa namna jinsi ambavyo wali place kwamba Brown tunataka tukuone Wasafi, Brown tunataka kukuona Wasafi. Wasafi ni wasikivu.
Yeah.
Wakasema mnataka kumuona huyu? Wasafi hajawahi kushindwa. Si huyu hapa sasa, haya tayari, Sports Arena haya, huyu hapa tayari Wasafi wamemaliza na wamekata kiu ya Ya wasikilizaji ambao walikuwa wanataka kuniona mimi Wasafi, na haikuwa kwa ugumu, ilikuwa ni nyepesi, ilikuwa rahisi kwa ukubwa wa Wasafi.
Tayari. Nataka nijue kitu kingine unachokifanya umekiboresha. Bila shaka watu wengi hata kwenye comment ukipita wanasema huyu anapita kama Kitenge, lakini kuna ubunifu fulani wewe umeuongezea. Vipi, ulishawahi kuzungumza na Kitenge?
Baba yangu nikikutana naye kitu cha kwanza huwa ni shikamoo baba. Shikamoo baba. Iko hivi. Mimi nasoma magazeti yaliyoandika habari mbalimbali za michezo. Kitenge Maulid yeye amekuwa mahiri hodari, bingwa kabisa kwa muda mrefu kusoma magazeti ambayo yamechapisha habari mbalimbali. Namna jinsi ambavyo Kitenge anasoma magazeti, hakuna mtu asiyevutiwa naye. Alifanikiwa kufanya mapinduzi kwenye usomaji wa magazeti. Na hata ikawa inafikia hatua mtu yoyote akisoma magazeti kama hasomi kama Kitenge, watu wanasema bwana wewe unasomaje hivyo wewe, mbona unasoma kama unasoma hotuba fupi ya nani labda namna gani vipi au historia fupi ya marehemu. Soma kama anavyosoma Kitenge. Wasomaji wengi sana wa magazeti nchini Tanzania wamepitia changamoto kwa kipindi cha muda mrefu sana kwa sababu ya kutaka kujitofautisha usomaji wao wa magazeti na Kitenge. Mashabiki wale, mbona hamsomi kama Kitenge? Jamani jifunzeni kwa Kitenge na vitu vingine kama hivyo. Sasa ukiwa unasoma magazeti, watu kitu cha kwanza wanakwenda kukulinganisha na Kitenge, unafanya kama Kitenge? Nafikiri kwangu ilikuwa rahisi tu. Nilipita njia ambayo watu wanataka msomaji wa magazeti apite. Nikapita humo humo, basi ndio ikawa hivi.
Ukaongeza tu na kicheko kile.
Sasa pale ndo nikawa mimi. Unapita njia ambayo ametengeneza mzee wetu Kitenge, alafu unakuwa wewe sasa katika njia ambayo imetengenezwa na mzee wetu Maulid Kitenge.
Uliwahi kukutana naye uso kwa uso?
Uso kwa uso.
Jambo kubwa la kwanza kukuambia baada ya kukutana naye ni lipi?
Aliniambia, kwa sababu nilikutana naye kabla sija join Wasafi.
Ndio.
Akaniita jina ambalo nilicheka sana. Akasema, mzee wa minyama kutoka mkoani. Mzee wa minyama wa Njombe vipi? Basi nikafurahi sana. Kwa hiyo sitasahau, hiyo ndio moment yangu ya kwanza ambayo naikumbuka kwa Maulid, lakini mtu nayekutana naye ikumbuke tupo ofisi moja. Tuko ofisi moja, hakuna kinachoharibika.
Watu wengine wanachojiuliza wanasema Brown kutoka Njombe kuja Dar es Salaam bila kuwa na yule partner wake, wanasema unakuja kupotea. Unaweza kumwambia nini mtu kama huyo? Na je, mashabiki zako wategemee kitu gani cha utofauti kutoka kwa Brown ambayo uweze kuendelea kukifanya hiki ambacho unakifanya?
Partner wangu, mshikaji wangu, rafiki yangu, mtu bora kabisa, na tumekuwa katika nyakati ya ubora kwa pamoja. Bwana Binas, eh? Sasa namna jinsi ambavyo watu walizoea ile chemistry yetu. Kuna kitu walikizoea. Lakini kwenye ile chemistry kuna kitu ambacho walikuwa wanakipenda kutoka kwangu, kuna kitu ambacho walikuwa wanakipenda kutoka kwake. Wakijumlisha vile vitu kwa pamoja, kuna kitu wanakipata. Mimi naamini kwamba kile walichokuwa wanakipenda kutoka kwangu basi wataendelea kukipata kutoka kwangu. Vile vile utofauti utakuwa ni kwamba sasa kinakwenda kuboreshwa zaidi. Kwa hiyo kile ambacho walikuwa wanakipenda kutoka kwangu wataendelea kukipata. Nilaumiwe kwa kuto kukipata kile ambacho walikuwa wanakipenda kutoka kwangu. Hapo nilaumiwe. Lakini kama nitakifanya kile ambacho nilikuwa nakifanya watu wanakipenda kutoka kwangu, nitaendelea kukifanya tu. Wasiwe na wasiwasi.
Na wale wanaosema kwamba utakuja kupotea kwa sababu pale unajua wako ma legend, baadhi ya watu wakubwa wakiamini kwamba umetoka Njombe kuja Dar utapotea, unaweza kuambia kitu gani?
Ni ngumu sana kuizuia mvua. Huwezi zuia maji, ni ngumu sana kuzuia mafuriko.
Ndio.
Utakuwa wakati wakati wa Mungu unakuwa umefikia katika hatua hiyo, lakini kama wakati wa Mungu haujafikia katika hatua hiyo, Mbona ndio tunaanza?
Mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri yanakuja. Unajua utakuwa ni uongo. Mr. Transaction anapokutana na Mr. Chapakazi, Simba la Masimba Dangote anapokutana na Brown Chapakazi, alafu nipotee.
Ndio. Yeah. Ndio.
Mbona nitakuwa nimewadhulumu sana mashabiki.
Ndio.
Nitakuwa nimewadhulumu sana familia ya Wasafi aisee. Sio kitu rahisi sana. Sio kitu rahisi. Wasiwe na wasiwasi. Hii kazi ndio kwanza inaanza. Hii kazi ndio kwanza inaanza. E bwana, itapigwa kwa viwango, e bwana, itachapwa kwa viwango. Zingatia, Mr. Transaction anakutana na Mr. Chapakazi.
Ndio.
Unategemea nini rafiki yangu? Unategemea nini my friend? Ah, wewe. Ah, wewe nani? Sahau hiyo. Ya sahau. Sahau, tutachapa kwa viwango sana.
Vipi lakini rafiki yako ulivyokuja kumwambia kwamba bwana mimi naondoka hapa nilipokuwepo, naenda kutafuta changamoto nyingine, Wasafi wanahitaji. Yeye rafiki yako namna gani aliipokea?
Yeye ndo amenileta mimi Wasafi.
Hiyo rafiki yako.
Ndio kanileta mimi Wasafi.
Ilikuwaje?
Ningependa sana tungekuwa naye ili tuzungumze namna ilivyokuwa.
Ndio.
Lakini anajua kila kitu toka mchakato unaanza mpaka tulipofikia.
Yeah.
Anajua kila kitu. Yani hakuna kinachoendelea yeye akifahamu.
Ndio.
Hakuna kinachoendelea yeye akifahamu. Na mimi niwaambie watu kwamba tuko pamoja, tunaendelea vizuri, jambo limekamilika, jambo lipo mahali pake. Wala hata msio na wasiwasi. Yeah.
Mawasiliano yanaenda kama kawa?
Sio muda nimetoka kuongea naye hapa.
Unaweza kumpigia?
Nilikuwa naongea naye na nikampa taarifa pia, nipo na ndugu zangu hapa, tunafanya interview. Siwezi ngoja nimpigie hapa, nimpigie ili muone ndugu yangu, nimwambie kabisa bwana familia, nipo na ndugu zangu hapa tunafanya interview.
Mpigie. Kabisa.
Bwana Binas, bwana Binas, bwana Binas huyu hapa, mpigie hapa muone bwana.
Ya, mpigie kwanza bwana Binasi. Tupate moja matatu naye kidogo.
Kutoka kwake bwana, bwana kwamba
Atie kidogo baraka. Maana labda kuna wengine wanasema mwamba labda atakuwa na kinyongo saa hizi, ipo kinyonge. Amekaa kinyonge sana labda.
Hawezi kufanya hivyo, hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo. Ngoja tumpigie.
Tusikie tupate moja matatu hapo.
Hawezi kufanya hivyo. Simu inaita. Hawezi kufanya hivyo. Atafanya tena hivyo ndugu yangu Binas, mbona sio rahisi? Hawezi kufanya hivyo.
Tumsikilizie Binas.
Ndugu yangu. Naita hiyo.
Naita hiyo.
Msikie bwana Binas.
Tumsikie bwana Binas.
Tukiwa pamoja wanatuita wazee wa vicheko. Tamsikia tu, hamna shida. Akipokea tu hapa tunaruka hewani.
Yeah.
Hana shida. Sina shida na hatuna shida.
Mko vile vile.
Yani ni kazi tu ndio imetutenganisha, ni kazi tu.
Na huwezi kujua, unajua miaka ya mbele lolote linaweza kutokea.
Ni kazi tu.
Itakuwa ipo na shughuli zingine.
Hajapokea. Ataona, atarejea hapa. Yaani akiona sasa hivi anapiga.
Anaona.
Atapiga.
Nataka nijue kitu kingine. Bwana, watu walikuwa wanasema wewe bwana Brown, wewe kabla ya kuja kwenye siku ya wananchi, wewe ulikuwa ni mnyama lialia, yani kwenye vitu vyako wewe mnyama ulikuwa unampamba sana. Lakini baada ya kutoka tu kule kwenda kwenye siku ya wananchi, baada ya kusema watu wampete umate umate, bwana umebadilika sana. Unawapakulia minyama sana Yanga Afrika.
Kwanza hiyo nimeipenda hiyo, unajua. Hiyo nimeipenda kweli yani. Sasa kwa nini nimeipenda?
Ndio.
Kumbe kuna watu wanadhani mimi Simba na kuna wengine wanadhani mimi Yanga.
Yanga.
Kumbe kuna wakati wanasema mimi nilikuwa Simba, sasa hivi nimekuwa Yanga.
Yanga.
Sasa nataka niwe hivyo hivyo. Yani kuna wengine waseme huyu jamaa Simba, huyu jamaa alikuwa Simba, huyu jamaa Yanga, huyu jamaa Yanga, baada ya kuitwa na wananchi sasa hivi ni Yanga. Ikae hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Wewe unaona mimi ni Yanga Simba?
Mimi sasa au nitakunipa mtihani sasa.
Wewe unanionaje hivi? Hata mimi mwenzako nina mtihani hivyo hivyo.
Mkubwa sana.
Hata mimi sijui Simba au Yanga. Hata mimi sijui, huwezi kuamini. Kuna watu najua watu wengi sana wapo katikati, hawaelewi mimi ni Simba au mimi ni Yanga.
Ndio. Ndio.
Na kinachowapa tabu Wananiangalia kwa namna jinsi ambavyo nawasilisha zile content.
Yeah.
Content zile wakiangalia, huyu jamaa likija swala la Yanga, mbona anachapa hivi? Likija swala la Simba, mbona anachapa hivi? Mbona hawa anawacheka sana?
Ndio. Yeah.
Mbona hawa hawacheki sana? Oya, kuna wakati mimi najicheka pale. Kile kicheko kuna wakati mimi najicheka pale.
Unajiona kabisa
Yani najicheka. Kwa hiyo Kwa hiyo ndio imekuwa hivi kwetu.
imekuwa hivi kweli.
Kwa hiyo najicheka. Kwa hiyo mimi sijui ni Simba, mimi sijui kama ni Yanga. Watu waendelee kunisaidia. Tutakapopata majibu basi tushirikishane ili tusaidiane kuvuka hapa mahali ambapo tumekwama, ambapo hatujui mimi ni Simba au mimi ni Yanga. Lakini kuonekana siku ya Mwananchi, ule ulikuwa ni mwaliko rasmi kabisa kutoka kwa Mheshimiwa President wa Wananchi Engineer Hersi Said.
Ndio. Ndio. Yeah.
Ni rafiki yangu.
Yeah.
Engineer rafiki yangu sana. Watu wasichokifahamu,
Ndio.
engineer, urafiki wetu mimi na engineer ulianzia kwenye clip, kwenye content ambayo mimi nimeichapa Yanga.
Ndio.
Sasa jamaa mbona kama amechapa vizuri? Yaani kuna watu wanatuchapa lakini hawajawahi kutuchapa vizuri hivi. Urafiki wetu ulianza pale.
Yeah.
Katafuta, kapongeza sana kwamba bwana mnafanya kazi nzuri sana, ubunifu wenu mzuri, tunapenda wakati fulani pia mnavyokuja hivi, kwa sababu watu wanachotakiwa kufahamu,
Ndio. Ndio.
kinachoandikwa kwenye magazeti ndicho kinachowasilishwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mjumbe tu.
Mjumbe au
Mjumbe uwawi. Ni magazeti ndio yameandika vile. Kwa hiyo kama Yanga ndio huyu jamaa anachapa sana Yanga, huyu jamaa anachapa sana. Sema magazeti yanachapa sana Yanga.
ichape kama ilivyo.
Mimi naichapa tu. Kwa hiyo sasa wewe unafikiri wakisema labda kwa mfano wakisema Yanga ndembe ndembe, kifo cha mende, chali. Sasa mimi nitasemaje? Yaani gazeti lenyewe limeandika Yanga ndembe ndembe, Simba kifo cha mende, Azam chali.
Ndio.
Sasa mimi nitachapa vipi? Na mimi hivyo hivyo nachapa.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo yalaumiwe magazeti.
Nje ya kazi yako, Brown ni mtu wa namna gani?
Nje ya kazi ambayo mimi naifanya kwa muda mfupi ambao tumekaa off mic mimi na wewe.
Ndio.
Wewe una majibu, lakini kwa faida ya ambao inawezekana hatujawahi kukutana.
Ndio.
Mimi ni mcheshi sana.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye nafurahi muda wote. Mimi napenda kuwafurahisha wale wa karibu yangu, kwa sababu naamini ukimfurahisha wa karibu, yule wa mbali yeye atasogea tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe mfurahishe wa karibu yako, yule wa mbali yeye atasogea tu. Lakini kingine bwana, mimi mtu wa utani sana.
Ndio.
Mimi ni mtu wa utani sana. Kwa hiyo hizo ndizo sifa zangu za haraka haraka nazo zifahamu mimi.
Ulivyokuja Dar es Salaam sasa, umetoka Njombe umekuja huku. Vipi kwa upande wa familia? Shemeji, wasiwasi ukoje? Inawezekana akajua kabisa, Brown wewe bwana, saizi umeenda Dar es Salaam, hakuna wasiwasi wowote au kwa upande wako haikupi shida yoyote?
Hainipi shida kwa sababu nimekuja huku kwa sababu ya kazi.
Ndio.
Huku nimekuja kikazi.
Yeah.
Hainipi shida, na panapo majaliwa.
Yeah.
Leo juma ngapi?
Leo
Leo ni Alhamis.
yeah.
Jumamosi atakuwepo hapa.
Shemeji anaingia.
Atakuwepo hapa. Atakuwepo hapa. Ichukue itakusaidia.
Shemeji hataki utani.
Atakuwepo hapa. Atakuwepo hapa. Tutajoin kwa pamoja na tutaendelea na maisha kama kawaida, kwa hakuna wasiwasi, hakuna jambo la lolote lile ambalo litaleta ubaya au la kuleta shida na changamoto.
Bana, mimi nikupongeze kwa kumleta shemeji jiji la Dar es Salaam.
Mimi niwapongeze Wasafi kwa kunileta mimi na kwa kuhakikisha pia shemeji yenu anakuwepo hapa.
Yeah. Anakuwepo hapa.
Bana, sasa tunajua tumeyazungumza mengi sana. Nataka sasa uzungumze na mashabiki zako kwa sababu tunaona kazi imeanza pale Wasafi na moto unaona kama ndo umeanza hivi, yani kama kuni umekuwa kidogo tu. Zungumza nao sasa mashabiki zako sasa.
Bwana, mimi nitaendelea kuifanya kazi yangu vyema kabisa. Mimi nitaendelea kuwafurahisha.
Ndio.
Mimi nitaendelea kufanya vile vile kwa 100% kadri ya uhitaji wao.
Ndio.
Mimi nawaahidi sitawaangusha.
Ndio.
Itunzeni hii, sitawaangusha. Mimi nawaahidi. Sasa tumekwenda kidunia zaidi.
Yeah.
Sasa tumekwenda kiusafi zaidi.
Ndio.
Hicho ndicho ambacho naweza kuahidi. Maneno mengi hayavunji mfupa, au sio?
Yeah.
Tusubiri kazi.
Sasa nitakuwa mchoyo wa fadhila, nataka uichape yoyote ambayo utahisi itakaa sawa kabisa.
Wamefungwa tena bwana.
Wamefungwa.
Wamefungwa tena. Wamefungwa tena bwana. Wamefungwa tena bwana. Wamefungwa tena. Basi mimi naweza kusema hivyo tu. Wamefungwa tena.
Bwana, mimi nikushukuru, lakini kama kuna lolote ambao unataka kulimalizia.
Bwana, ndugu zanguni Dost Media, Ni washukuru kwa kuweza kunipa muda huu wa kuweza kuzungumza na familia ya Dost Media.
Ndio. Yeah. Ndio.
Na mimi niwaambie watu wa Dost Media ambao pia wanapenda kuniona, wanafurahi kupitia content ambazo nimekuwa nikizitoa.
Ndio. Yeah.
Tuko pamoja, tuendelee kusapotiana,
Yeah.
tuendelee kuaminiana.
Yeah.
Hapa tulipo tupo mikono salama. Furaha zetu zipo mikono salama, au sio?
Yeah, mimi nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu, pamoja sana.
Bwana, huyo ni Brown mchapakazi, yupo jiji la Dar es Salaam. Mimi nikwambie tu kwamba Brown ni moja kati ya mtu mmoja poa sana. Naweza kusema kwamba sijawahi kukutana naye sehemu yoyote, leo ndo kwa mara ya kwanza, lakini namna ambavyo tulikuwa tunawasiliana, nimekutana naye, ni mtu mmoja mzuri kweli kweli. Na kwa nyie ambao mlikuwa mnasema kwamba labda Brown kutoka Dar es Salaam kuja huku bila kuwepo kwa rafiki yake anaweza kuja kupokea, bila shaka tumeweza kupata undani ama taarifa zaidi na exclusive kwamba hata rafiki yake naye ndo kahusika yeye kupata kazi Wasafi Media. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera hapo amesimama director Eza ambaye yeye anahakikisha kila kitu kinaenda sawa kweli kweli. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.